Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, kwa kuwaekea mambo kama haya. Unaletewa nyimbo au mziki, unaambiwa hii kwenye dini, ipo kwenye dini kwa sababu inazungumzia ujirani, inazungumzia maisha ya ndoa, haki za mke na mume. Zipo siku hizi, ukipita mjini huko unasikia miziki na vinanda na watu wanacheza kwenye TV, unaona, unaambiwa hizi zinafaa kwa sababu zinazungumzia ndoa, zinazungumzia yatima apewe haki zake. Kwa hiyo hichi kipengele cha mziki na chingine hichi kinawekwa pembeni, inawekewa shubha. Kwa hiyo mtu anaona kwa ile hukma kwamba mziki haramu na nini na nini, ile unaweka pembeni. Ikiwa kwa hiyo itakuwa mziki halali ikiwa unazungumzia jambo la dini, itakuwa tayari shubha hiyo. Kwa hiyo mtu alikuwa akitafuta kwamba mziki ni halali, ataelekea katika njia hii kwamba mimi nasikiliza kwa sababu tunazungumzia mambo haya ya dini. Kwa hiyo mlango wa fitna shahawat unazidi kutanuka. Au michezo, siku hizi ipo michezo, wanasema michezo ya Kiislamu. Watu wana mwanamke na mwanamume sio maharim, wanaekti ni mume na mke, wanakaa kwenye kitanda kimoja, wanapeana mikono, wanakula pamoja, wanaitana majina ya mume na mke, sauti zinakuwa, mapambo yanadhihirika. Uhalisia sio mke na mume, lakini imeundwaundwa kwamba lile jambo linafaa kwa sababu hawa wanafikisha risala kwamba mke apewe haki zake na mume apewe haki zake. Kwa hiyo jambo linafaa. Fitnatu shubhat. Ukiingia katika fitna hiyo, manake mlango wa fitnatu shahawat unazidi kutanuka. Wewe kijana alikuwa anataka akae na mwanamke karibu, ataingia katika mlolongo huo kwamba mimi nakwenda kuekti kule na ekti na fulani kwa sababu nafikisha risala ya dini. Fitnatu shubhat ambayo itafungua fitnat ashahawat.